Aya, Mungu mbele. Hebu karibia. So leo nimefika maeneo ya Changala, iko Kalama Machakos County, na nimekuja kutembelea fundi wangu mmoja. Tumekuwa tukifanya naye kazi siku mingi, na kuna kitu kwanza nataka kuiongelelea kidogo before niwaonyeshe zile vitu, zile mambo anafanya. Na nimekuja kuona nyumba yake, anakuanga tu tukiongea pale, tukifanya kazi, ananiambia pia yeye anaendelea kujenga. Yaani sisi tunasema kama wana team Prezzo ni kusapotiana. Kitu ya kwanza sisi pale Kitengela tulijuana naye kitambo sana, na kuna kitu nilimwambia tukifanya kazi pale kwangu nyumbani, mimi pia nataka mfuate nyayo zangu, nakaa na mafundi wangu chini na waongelesha, nawaambia wanataka wafuate nyayo zangu, na nimekuja sasa kumtembelea leo. Kitu ya kwanza nataka ni msupport na gypsum na rangi. Kuna wazee wanaendelea kuniwekea gypsum pale kwangu nyumbani. Nataka sasa ni msupport na gypsum, au mafundi wakimaliza kwangu wakuja mwekee na rangi. Na nimefika huku kwa Changala, hebu kuja. Hey, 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 hey. So naona choo amejenga ya gorofa bwana. Hii ndio itatrend Kenya mzima, hakuna ingine kama hii. Choo ya gorofa ndio imejengwa huku. Hadi mimi nasemanga nimepeleka Runda Ukambani, lakini hii ni mauano. So leo nimekuja kuona, naona choo iko sawa. Na hii imekula pesa mingi, na kuna mtu amekaa pale Nairobi tu anasema yeye anapata pesa mingi na hata hana choo kwao. Wacha huyu amejenga choo ya ghorofa kwao, na ni fundi wangu moja wenye tunafanya kazi wao. Na kuna kitu nataka kuingia ile side ingine, kama mi kama Prezzo nimeshika. Kuna saa hii vijana wangu kama 15 wanaendelea na kujenga. Ha? Mi Saturday ikifika ama tu unakuja unaambia mtu ananiambia Prezzo si unisupport na like kama 20,000 niongezee enye niko nayo niende ninunue mabati. Na mi kozi ni vijana na ni lazima nawashika mkono. Kozi kuna vitu ingine usikiwe kama we ni client ama we kama ni contractor ama engineer, unapata wenye unafanya kazi naona wako na shida. Hata sisi kama wana team Prezzo, mmoja wetu akiwa na shida tunaendanga tunawatembelea nyumbani, tunatatua hiyo shida inaisha kabisa. Kama ni mgonjwa, kama ni fundi mmoja wangu mgonjwa, tunamsupport na anakuwa ako sawa, anajisikia ako mahali pazuri. Kozi hata mi nikiinuka venye Mungu ameniinua, inatakanga rudi chini, shika hao wengine, shika wenzako mkono, shika watu wengine mkono, muinuke na wao pamoja. So leo niko maeneo ya Changala, ukiangalia tu ni milimani, ni karibu na huko kwetu, lakini kukuja hapa unatumia like 30 minutes. So nimekuja kuangalia venye anafanya, naona mambo hapa iko sawa. So kuja tu. Choo ni ya ghorofa bwana. Naona nyumba iko sawa, hii imebaki tu rangi. Naona nyumba iko sawa, ni ya 3 bedroom, lakini hapa nataka aweke pila moja ya round na pila ingine pale moja ya round, ndio sasa atengeneze akuwe na varanda, akuwe na varanda mzuri. Sasa hata tukikuja huku tunachoma nyama, tunakaa vizuri. Huu ni fundi wa kawaida, na kuna foreman, kuna contractor pale Nairobi ana nyumba. Kuja. Kuja tutembee. Wa hata nikiangalia amesema yeye, eh? Amesema yeye sasa anataka kuoga na maji moto, kwao kuna stima. Ameniambia Prezzo, kozi sahii naona unafuta wiring. Hata mimi nataka nioge sasa na maji moto. Venye nakaa Nairobi nyumbani ni hivyo hivyo. Na huyu ni fundi mwenzangu tunafanya kazi. Kuja, kuja, kuja. Kuja. Tembee, naona hata security. Eh? Hata security lights ameweka, naona mambo iko sawa. Na hii nyumba tunataka tukuje hapa sisi, rudi huko nyuma. Turudi huko nyuma kidogo. Hii nyumba nataka tukuje hapa sisi kama wana team Prezzo, eh? Tukuje Sunday moja tuichafue, tuchafue na moulding. Hii tunataka kuichafua na moulding, haitakaa hivi, na tukuje tuweke nini pale, nini fascia board izunguke hiyo nyumba yote round, ndio aweke sasa TNG, eh? Pale itakuwa sawa. Huyu nitamshika mkono mpaka hii nyumba amalize. Nikifungua ile yangu hata hii itakuwa inaisha. Na tutakuwa sisi kama wana team Prezzo tumepanga hivi. Tutakuwa tunatembelea kila mmoja Kwao nyumbani, nyumbani ndio tunataka tusapotiane, tuinuke. Yaani kozi sisi ukiangalia, sisi wote ni vijana, vijana wadogo, ndio Mungu atuinue pale, tunashikana mikono. Kama ule ako na shida tunamsaidia, huyu kama ako na shida tunamsaidia. Na iko hivyo, mimi kama wana team Prezzo, mimi nimeamua nisaidie wale wafanyikazi. Kozi hakuna haja wafanyikazi saa ile nimeenda, unajua mtu akiwa peke yake haezi tengeneza kampuni. Kampuni lazima ukuwe na backup. Na backup yangu ni wale wafanyikazi niko nao, lazima niwaheshimu ndio hao wasikie wako mahali pazuri. Na hata ukikuja site, hata wale clients wote tumewafanyia kazi, huwezi jua kama mimi ndio boss ya wale wafanyikazi. Kozi hata tukienda kama ni Mombasa, kama ni mattress chini tunaitandika sisi wote chini tunalala hapo. Ukitupata tukicheza, hauwezi jua boss wao ni mgani. Si ati hapa unakuja kwa site unaanza mambo mingi ati unashtua shtua, no. Hizo vitu zilikuwa vitu za kitambo. Sasa ni tuinuane. Ni kushika mkono venye Kilanjo ananipa kazi, wanakuanga wananiinua, na mimi narudi hapa chini nashika mafundi na wainua. Fundi kama huyu kujenga si rahisi, hata watu wanajua. Mimi nimewambia kuna architect, kuna contractor, kuna maengineer wako pale Nairobi. Mtu tu akinunua gari ni hivyo, anasahau. Siku ile hata tuseme mnaenda mazishi kwao, mnafika huko hata mnapata hakuna nyumba. Lakini fundi kama huyu amejikakamua, hii nyumba imekula na si ati nyumba, na amejenga na mawe. Si unajua saa hii simiti inanunuliwa ni hata sijui ni 820 na mambo iko sawa. So nime appreciate na nasikia yani nimefurahia sana kuona fundi kama huyu amejituma, hata ameweka vioo. Unaona ameweka vioo, madirisha ndio hiyo, madirisha ameweka vioo, mlango ni ya chuma, ndani amepiga plaster, amemaliza kila kitu. Haya, congratulations bwana, hata mimi nimefurahia. So kuna mafundi wangu wengi wanajenga saa hii, na mimi kuna mafundi wangu hata nakujanga, mtu anakuambia nisaidie, unapata nyumba yake ndio hiyo. Cause nyumba ni roofing, ikifika roofing unasikia kuna changamoto iko na kauzito. Mimi namwambia fanya hivi, ile pesa na kulipa, fanya hivi, fanya kama wiki 2, pesa chukua kidogo kidogo, ndio ile sasa ukikuja kusanya na nikuongezea kama 50,000 ama 100,000, hiyo nitakuwa na kukata tu polepole. Ukienda sasa utatatua hiyo roofing, unaenda tu na ngonga na huyo fundi unamkata tu polepole, na anajisikia tu ako mahali pazuri, na hiyo ndio kuinuana. Na ukifanya hivyo Mungu atarudi pale na kuinua. So nimefurahia sana kuona fundi amejenga hivyo. Hebu kuja. Hii nimemwambia nyumba kama hii nitamsupport na gypsum, nitamnunulia gypsum na pesa yangu, na pia rangi ni mimi nitasimamia ya hiyo nyumba iishe. Yangu tukipaint yangu hii nayo pia tutafanya nini, tutapaint. Hii molding tutafanya tu kama siku 4. Yeah, iko sawa. Wow. Hata kioo. Simama hapo kioo naona ameweka one way. Najiangalia na ungeniambia niko na nini matawi kwa kichwa. Ha, kioo ni one way. Na bati ni ile ya pesa. Ndoo hapa inauzwa 300, 3500. Ah, huyu jamaa security. Security iko. Na kwangu hata taa zijawaka. Mataa kwangu hata zijawaka. So huyu ni mtu amejikakamua, ni mtu amejikaza kabisa. Wakisha hizo taa tuone. So hata angalia mlango. Hii ni 35,000. Mlango ni 35,000. So naona mambo iko sawa. Akiweka tu kafaranda hivyo, hiyo nyumba itakuwa iko sawa kabisa. Kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu akiwa mbele. So nime appreciate na nimeshukuru sana na nimefurahia sana. Tuinuane. Ingia pale YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, ingia pale unifollow. Na Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow. Namba yangu ya simu ni 0726675694. He, na mataa ndio hizo imewakishwa. Hata kwangu sahii hata security haijawaka. Na unaona venye hiyo imewaka, hata ashafuta mpaka stima, na kwangu bado. Huyu.
Huyu ni fundi amejikaza na Mungu azidi kutuinua na mlete kazi clients wangu wa diaspora wenye mna watch hii video. Tuko hapa Kenya, si tunaomba kazi, tuendelee na kuwafanyia kazi mzuri sana. Kazi yetu ni kadri, usiseme Prezzo anakaa Kitengela, ukuje useme na niko na kazi Kisumu. Si huko ni mbali, huyu atakuja. Mi nimetembea Kisumu yote, Nyanza yote, kila mahali. So hakuna mkate mguu mbele ya chai. Nime appreciate sana. Thank you. Bye bye.